It is Friday, yani it is Friday, ikiwa ni Ijumaa nzuri kabisa ya weekend, yani watu tunakuraga bata, tunaanza weekend leo, yani kuanzia leo mpaka Jumapili watu tunakuwa tunafurahi weekend. Hii ni weekend mood ya Bills Africa TV, nami naitwa TIFFA Tifa Love. By the way, leo weekend mood tutakuwa na miongoni mwa madirekta wakubwa sana kutokea hapa Bongo. Tutapiga naye story, tutajua ni nini hasa alichonacho leo, yani ana nini kwenye weekend mood yake, atakuwa na mood gani? Mi sijui. Tutakuwa tuko naye, huyu si mwingine atakuwa ni G the Best on weekend mood. Stay tuned guys, I love you, know that. Kama nilivyokuambia kwamba nitakuwa na mmoja wa madirekta wakubwa sana, huyu si mwingine ni G ISSAC the Best. Tutakuwa naye kwenye weekend mood. I don't know weekend mood yake ikoje, so niko naye hapa. Mambo handsome boy.
Poa, inakuaje?
Sasa Watanzania wanataka kukujua, na ukiachana na maswala yote ya kudirector na nini na nini na nini, jina lako kabisa we ni G ISSAC the Best au una jina jingine ambalo unatumia?
Jina langu jingine kwa kifupi naitwa George Isaac Mushi. Hilo nimependa tu jina la kazi yangu kujiita G ISSAC the Best. Hivyo yani.
Jamani, leo kuna nini? Mbona kama weekend mood yako imepoa sana? Shida ni nini?
Hamna tatizo lolote, basi tu tunajua mtu anaamka vingine hata kama ni weekend mood, lakini inategemea.
Say hi, say five.
Hi.
Hapo tunajua kwamba yuko sawa sasa. Right. By the way, GI the Back the Best, wewe ni miongoni mwa producer, I mean wewe ni miongoni mwa madirector wakubwa sana ambao wanakuja kwa vizuri sana sana sana. Hongera kwanza.
Asante sana.
Okay, sawa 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 sawa. Tuko naye kwenye weekend mood. Nataka tufahamu kwanza kitu gani ambacho unapenda kufanya sana ukiwa weekend mood, kabla tujaenda kujua weekend mood yako ya leo ni nini. Unapenda kufanya nini sasa?
Weekend yangu napendaga kwenda sehemu nikatulie, nikajaribu kutafuta mambo baadhi ambayo ni unique ya mimi kuyafanya kwa ajili ya kazi yangu mimi. Aidha ninaweza nikatoka nikaenda kutafuta exposure mahali popote pale ambapo nitapanga siku hiyo kwenda, lakini inakuwa ni weekend.
Sasa jamani, weekend watu tunajuaga kwamba yani ile mtu tu anakuwa na vibes za labda kwenda club kutokana na kuchoka kwa wiki zima, unajua? Au unakuta mtu anaenda swimming pool, wanaoenda hivyo. Wewe hauchoki maana kufanya hiyo kitu kwenda kutafuta exposure? Haiko hivyo?
Hapana, ndo maana tunatofautiana, ndo maana nikaitwa G ISSAC the Best, kuna mwingine akaitwa hivi, lakini mimi weekend yangu ndo hiyo, mood yangu huwaga napenda tu nikatulie mazingira mazuri kutafuta kitu ambacho nakitaka mimi kwenye kazi yangu ni nini. Naongeza ujuzi zaidi.
Alright, jamani, na nilijua nitamkuta labda ana mood ya kwenda club, ku swimming. Tunajua sana watu wanachokaga weekend nzima. Sasa leo yeye ameamua kurelax. Lakini pembeni tunaona kuna kinywaji fulani hivi. Hii ni wine by the way, yeah?
Yeah, ni wine. Ni wine ambayo napendelea sana kuinywa wakati wa kazi, inanipa vibe yani.
Kwa hiyo leo weekend mood yako ni kunywa wine na kufanya kazi.
Yeah.
Kwa nini siwe bia jamani? Na tunajua wine ina tabia ya kuvunja vunja nguvu yani like.
Hapana, hii ni tofauti, ndio maana naipenda kwa sababu najua inavyoniweka mimi mazingira yangu nakuwa na vibe ya kufanya kazi kwa sana yani ile sana.
Awazi labda kuwa na mtoto mzuri pembeni, labda ukiwa unakunywa wine, maana kuna zile mizuka ile ushamaliza lazima. We know that kama people lazima mtu akishakunywaga wine atamani awe na mtoto mzuri. Awazi hiyo mambo.
Hilo baadaye, I mean, yani baadaye, baada ya kazi. Unajua tena baada ya kazi nini ndio unaweza ukamuita mama nini pembeni nini mkaendelea.
Akupetipeti nini?
Kawaida.
Usijali, it's okay. Usijali kwa sababu unaonekana hilo swali nilomuuliza kupetipeti, jamani kupetiwa petiwa kwani hujawahi kupetiwa petiwa?
Hayo ni masuala ya nyumbani, hayo ni private hayo.
Alright. Huyu ni miongoni mwa director wakubwa sana. It's okay. The weekend mood yake tunashare. Japo ni mchoyo jamani, kwa sababu kama ameweka glass moja tu hapa afu na mimi nataka kuonja the test au utaki ninywe?
Wewe mwenyewe umesema umenifanyia surprise. Sikujua kwamba kuna mtu mwingine anakuja nani ni mgeni wangu. Sikuweza.
Surprise lakini si ushaniona tayari.
Labda hapa ndo tuagize hapo.
Inabidi ufanye hivyo mchakato wa kuina kidogo tustue. Twende wote sawa jamani. Si unajua ni weekend. Kwa hiyo akinywa peke yake afu inakuwa sio poa hata kidogo unajua. By the way, ukiachana na kunywa wine na kufanya kazi na kufanya hivi kunywa wines, kitu gani ambacho unapendelea kufanya mara nyingi?
Kitu ambacho napendelea kufanya kusikiliza music.
Kusikiliza music peke yake?
Music.
Hamna kucheza cheza?
Kusikiliza music inakupelekea kwenye vibe la kucheza labda. Kucheza kupo, uweze ukasikiliza music
Kucheza muhimu anasema.
ni muhimu sana sana.
Au mpaka unywe wine ndio
Hapana, hiyo ni mood ya mtu kwamba kuna mwingine anaweza kasikiliza tu for fun, mwingine anaweza kasikiliza yani muziki yani ndio upo yani ile anakuwa na vibe hata la kwenda club.
bia nini? Hautaki kustua na bia maana unajua guys wine ukinywa lazima ustue na bia.
Hapana.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Jamani, it's okay. Tuko tunaendelea na weekend mood yake na tunakunywa wote wine by the way. Japo ameweka glass moja, lakini najua tu lazima baadaye ataendea glass yangu. Tutapiga cheers by the way. Yes, tutapiga cheers pamoja, tutakula naye weekend akiwa anafanya kazi. Kazi yake yeye anaoifanya hapa ndio kitu ambacho kinamuingiza kama mjini by the way. Ni ukiachana na masuala sasa ya nani, ni aina gani ya muziki ambao unapenda kuusikiliza sasa ukiwa unafanya kazi zako?
Mimi nikiwa napenda nafanya kazi nikiwa nasikiliza labda music R&B, hip hop. Hiyo ni muziki ambayo ipo damuni. Hip hop, R&B. Napenda kuisikiliza sana.
Hip hop ya hip hop ya kibongobongo au ya mbele? Maana unajua madirector sometimes wanakuwa na zile za kama vile kudharau muziki wetu, yani kama anajikataa anataka sikiliza muziki tu ya kule mbele. Au ni aina gani ya hip hop unaipenda?
Hip hop yoyote ile mimi naisikiliza, madam tu ina ujumbe fulani hivi upo, basi nitasikiliza. Hivyo.
Post yake ya mwisho ya nani ya Valentine, kwa sababu Valentine ilikuwa juzi tu hapa. Aliposti kitu fulani hivi na alimposti mrembo mmoja hivi mkali sana. Tutambulishe bwana, ule ndo mama.
Inaweza ikawa.
Mbona hujiamini? Yule ndo mama.
Hapana, sio kwamba sijiamini, ila tu mazingira ambayo ninayo ndo naweza nikasema hivyo, inaweza ikawa. Ila mtamjua tu kwamba ni yeye au si yeye.
Unajua sisi ndo nani, yani ndo wapenzi wako. Sisi ndo tunafuatilia. Kwa hiyo tunatamani kujua, unatuweka njia panda, eh? Yaani unatuweka kitu ambacho ukisema kwamba ndia usie, unapungukiwa nini jamani?
Okay, ndiye.
Oyo. Waambia sio watu wazuri jamani, mpaka amesema. Jamani, weekend ya Mudi leo nzuri sana. Niko na share wine na japo glass yangu ishakuja jamani. Niko na share wine na share wine na director Isaac. Leo tunafanya weekend mood pamoja by the way. Wewe ni mmoja wa director wazuri. Wewe una base kwenye vitu gani hasa? Kuna mwingine ana direct sana movie, mwingine ana direct sana muziki, lakini wewe unaonekana upande wa muziki sana. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia kufanya hicho kitu?
Mimi kitu ambacho kinanivutia hasa kwenye kazi yangu, mimi kudirect kwenye video, mimi nipo kwenye photograph, yani mimi ni yani kwenye pictures niko vizuri, hata kwenye kushoot niko vizuri. Ndivyo vitu ambavyo na vidirect, ambavyo ndivyo ninavyoviona mbele yangu ambavyo vinanijia kwa kasi sana, ambavyo naweza nikavimudu na nikavifanya vizuri sana yani. Na uwezo wangu nilionao.
Okay, ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi ya, yani unahisi ukienda ukifanya naye kazi itakuwa moja wa kazi kubwa sana ambazo hukuwahi kufanya kabla?
Jux.
Wow, Jux. Wherever you are, umemsikia mmoja wa watu ambao wanavutia sana. Kwa hiyo baadaye viwanja kama kawaida.
Baadaye ndo nitapata muda wa kukaa na mama, kubadilishana mawazo mawili matatu. Mengine yanaendelea kama tutaamua kwenda klabu. Yeye na msikiliza yeye sana kitu anachokisema yeye, kwa sababu siwezi nikapanga mimi mwenyewe maamuzi bila yeye kumshirikisha. Amen.
Na washikaji vipi?
Washikaji wapo wana vibe washikaji. Washikaji wana vibe hatari.
Unajua vibe la washikaji ni nzuri kuliko hata la nyumbani nyumbani.
Najua hilo sasa unaweza ukaenda Kaa na washikaji mkawa mnakula bata, mnakula bata, mnakula bata, afu mkarudi nyumbani, nini mama amekununia, wenyewe wanaendelea wanakuwa na happy na mabebi zao, si unajua tena. Afu mimi huku kimenu.
Jamani, jamani, anaonekana aliyempata kamteka mpaka wapi sijui, maana siamini kama anamtajataja sana ile kwenda kurudi, kwenda kurudi, atamkuta amenuna na nini. By the way, vizuri sana, vizuri sana, usijali, vitu vya kawaida. Congratulations.
Asante sana ise. Asante sana.
Tukiwa bado tuko na Isaac akiwa ni director mkubwa sana, bado tunaendelea kula bata naye, tukiwa tunakunywa wine pembeni mimi na yeye, lakini bado anafanya kazi zake na baadaye baadaye ataenda kupari na washikaji. Kwani mimi miongoni mwa washikaji ambao nitakuwa wote, right?
Ndio, unaweza ukawepo, labda wewe ndo ukawa kampani yangu siku hiyo.
Oh my God, I can't wait to see. By the way, una plan, I mean, kwa sababu kabla sijakuuliza plani zako za baadaye, hivi umewahi kufanya kitu cha tofauti ambacho yani sasa weekend ukafanya kitu cha ajabu, yani labda ukalewa sana, ukafanya upuuzi? Upuuzi gani ambao umewahi kufanya weekend by the way?
Yaani nakumbuka kuna weekend moja hivi, yaani weekend nilikuwa na mood ya kwenda klabu sana. Lakini cha ajabu nilikuwa nafanya kazi hapa, ghafla vitu vika, yani sikuelewa ni nini, lakini nikasema wenda ndo, yani hiki ndo kikwazo changu, vitu vyote, yani kompyuta ikajiformat, yani by nature nikajiformat yenyewe, yani sikio nilikaa, yani out of mood, yani washikaji wananiita kwenda yani kupali, lakini da sina vibe yoyote, yani ishatoka, yani sielewi yani kazi nitazipata wapi za watu nyingine. Yani hiyo ndo changamoto yangu kubwa ambayo nilikuwa nayo siku hiyo.
Na hauwezi kuisahau. Na yani cha upuuzi, haujawahi kulewa sana labda mpaka ukaamka asubuhi, yani upo club.
Cha upuuzi kipo ambacho nilikuwepo na wanangu wakina Andrew, wakina nani, wakina nani, tulikuwepo tumeenda sehemu kupali. Tumeenda kupali, nimekunywa sana, ni kiasi cha kwamba mpaka nikazima, nikalala counter mzee, mpaka asubuhi saa 2 nimeondoka pale ndani club saa 2 yani.
Tayari.
Hatari kweli.
Wine hizo au nini? Konyagi.
Hatari. Wine hizo
Ai. Ha, watu wa wine sio kinywaji kizuri jamani.
sio kizuri kabisa. Yani ukiongeza zaidi ya
Lakini inakupa vibe by the way.
vibe inakupa tena sana, sema ndo
Watu wazuri kama wote huku nini nini nini.
au tena au tuna
Oh my gosh. This is amazing. Basi vizuri sana. I can't wait to see baadaye club atakuwa anacheza na nani? Atakuwa anacheza na mke wake ambaye anamsifia au mama mwingine?
akikubali naweza nikacheza naye, lakini anaga muda ya kwenda huko. Kwa hiyo anarudi nyumbani huko, mimi nitakayemkuta nitapali naye.
Eh?
Sito mazingira pale sitoondoka naye tena, nitarudi kwa mama
Hautajali, yani hautajali kwamba itakuwaje.
tu, nitacheza naye vizuri.
Haya, vizuri. Hii ni time ya kwenda kuangalia weekend za mastaa wa nje, yani wale ambao wanapatikana nje ya nchi yetu. Tutaona wanakula bata gani, ni nani ambaye anakula bata sana weekend hii, yani Friday, tukiwa tumeanza weekend. So hawa ni baadhi tu ya mastaa ambao wanafurahia weekend yao like this. Enjoy. Ilikuwa ni weekend nzuri sana kwangu baada ya kufanya interview na mmoja wa madirekta wazuri sana na wakubwa wanaokuja, na tumeenjoy kunywa wine pamoja, tumegega chairs za kutosha, lakini pia tumepiga story na baadaye tunaenda kupari. Na hiyo ndio itakuwa weekend mood yangu ya leo. Sijui weekend mood yako ikoje huko nyumbani right now. Ni check kutumia Instagram yangu right now. Niambie una mood gani leo, kulewa, kudance, whatever you want to swimming, after Z sawa. Hii ni weekend mood ya Bills Africa TV. Mimi naitwa TIFFA, T for love.